Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa.
Ndugu mgeni rasmi, naomba nikupitishe hali ya maji katika mkoa wetu wa Tabora kwa sasa. Hadi kufikia mwezi Machi 2021, jumla ya wakazi 1,400,779,780, kati ya wakazi 2,300,000 waishio hasa maeneo ya vijijini wana uwezo wa kupata maji safi na salama. Hii ni sawa na asilimia 62.4. Aidha, katika wananchi hao ni vijiji 469 kati ya vijiji 724 tulivyonavyo katika mkoa wa Tabora wanapata huduma hii ya maji safi na salama. Hali ya upatikanaji wa maji kiwilaya kwa ufupi ni kwamba katika wilaya ya Uyui ni asilimia 65.6, wilaya ya Urambo ni asilimia 55, hapa tulipo leo ni asilimia 30, wilaya yetu ya Sikonge ni asilimia 63.4, wilaya ya Nzega ni asilimia 78.5 na Igunga ni 77.6. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikupitisha kidogo kwa muhtasari utekelezaji wa miradi ya maji katika mkoa wa Tabora. Kupitia RUWASA, mkoa wa Tabora unatekeleza miradi kupitia programu mbalimbali. Programu hizi ni pamoja na PBR, yani Payment by Result, na P4R, yani Payment for Result, pamoja na mfuko wa maji. Nimeainisha kama ifuatavyo. Kupitia programu yetu ya PBR awamu ya tatu, jumla ya miradi 32 ambayo inahusisha ukarabati pamoja na upanuzi imeweza kutekelezwa kwa asilimia 98.7. Miradi hii imekamilika. Lakini kupitia mfuko wa maji tumekuwa na miradi 9. Kati ya hiyo miradi 4 imekamilika ikiwemo na huu wa Kazana Upate ambayo miradi 5 yenyewe iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, na programu ya mwisho ni programu ya P4R ambapo tuna miradi 28 inatekelezwa. Kati ya hiyo miradi 28, 7 tayari imekwisha kamilika na mingine 21 ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Matarajio yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi mingi hii hasa ya P4R na mfuko wa maji ifikapo tarehe 30 Machi miradi hii itakuwa imekamilika. Naomba mgeni rasmi nikupitishe katika mafanikio ambayo tumeyapata katika sekta ya maji katika mkoa wetu wa Tabora. Kwanza ni ukamilikaji wa mradi mkubwa wa Ziwa Victoria wenye thamani ya shilingi bilioni 640 ambao unahudumia vijiji zaidi ya 102 na katika miji yetu ya Nzega, Igunga pamoja na Tabora. Lakini mafanikio ya pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Tabora kupitia wiki hii ya maji tunataraji jumla ya miradi 31 yenye thamani ya bilioni 8.7 itazinduliwa na kuwekewa mawe ya misingi katika wilaya zetu zote. Lakini mafanikio mengine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni uimarikaji wa mamlaka zetu za maji, mamlaka ya TUWASA na NZUWASA pamoja na IGUWASA, na uundaji na usajili wa jumuiya za watumiaji maji zinazojulikana kama SIBIUSO 57 katika utoaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika maeneo yetu ya mjini pamoja.
Na kwetu tumeamua kuiazimisha katika hiki kijiji cha Kazana Upate kwa kuzindua huu mradi muhimu sana ambao kimsingi umegharimu shilingi milioni 151. Kama nilivyokwisha kusema, utahudumia wakazi wa hapa takribani watu 3,051. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana wenzetu wa RUWASA, lakini kuwapongeza sana wananchi wa Kazana Upate kwa mafanikio haya makubwa sana ya upatikanaji wa maji katika kijiji chenu. Hongereni sana. Niseme tu kwamba wiki ya maji katika mkoa wa Tabora leo tunaizindua. Niwapongeze sana. Ni kitu kikubwa sana kijiji kupokea viongozi wa mkoa, lakini ni kitu kikubwa sana kijiji kupata fursa ya kufanya uzinduzi huu wa kweli.
Lakini uzuri zaidi tumeona maji yanatoka. Tumembebesha ndoo mwana mama, tumembebesha ndoo mwana baba, maji yanatoka. Kwa hiyo mna uhakika wa maji katika hiki kijiji. Zile changamoto ambazo tumekuwa nazo kipindi cha nyuma za kukosekana kwa maji na kwamba muda mwingi mlikuwa mnatumia kwenda kutafuta maji badala ya kufanya shughuli za uzalishaji. Lakini ndugu zangu, upatikanaji wa maji katika kijiji hiki pia kama ilivyo kawaida utapunguza pia magonjwa ya milipuko ya matumbo na makuhara. Na kwa mantiki hiyo hata zahanati yetu katika hiki kijiji na katika maeneo haya au kituo chetu cha afya kitapunguza msongamano wa wagonjwa. Lakini ndugu zangu, upatikanaji wa maji katika hiki kijiji utasaidia sana zile fedha mlizokuwa mnazichukua kununua maji kwa bei kubwa. Ninajua dumu moja la lita 5 mlikuwa mnanunua mpaka shilingi 500, lakini sasa hivi yatashuka. Kwa hiyo ile fedha mliokuwa mnaitumia kwenda kununua maji sasa mtaitumia kwa mambo mengine ya kuendeleza familia zenu, ikiwemo kujenga nyumba nzuri, ikiwemo kula lishe nzuri, ikiwemo kuwahudumia watoto mahitaji ya shule. Na kwa mantiki hiyo mambo yanaenda kuwa mazuri. Na ndio maana nitumie fursa hii kimsingi kuwapongeza sana meneja wa RUWASA mkoa wa Tabora kwa kazi kubwa wanaoifanya yeye na timu yake kupeleka maji kwa wingi vijijini. Haya ni mafanikio makubwa sana, na maono ya serikali hii ya awamu ya tatu ni kuona kwamba rasilimali watu hawa ambao nchi yetu ya Tanzania inawasomesha kwa fedha nyingi wanakuwa wazalendo, wanaacha alama za kukumbukwa katika maisha ya Wanatanzania, ya Wanatabora. Mimi niseme tu ninaridhishwa sana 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 na utendaji wa RUWASA katika mkoa wa Tabora. Endeleeni kuchapa kazi, endeleeni kuwa na umoja na mshikamano, muendelee kuwatoa Wanatabora na Watanzania kimasomaso. Katika mradi wa P4R, RUWASA Tabora ndio imeongoza taifa zima la Tanzania kwa ubora wa miradi, kwa kutekeleza miradi kwa wakati na kupeleka huduma kwa wananchi. Hongereni sana wenzetu wa RUWASA. Niseme tu kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya maji mwaka 2021 ni thamani ya maji kwa uhai wa maendeleo. Hivyo ni waombe wananchi wa mkoa wa Tabora kuiishi kauli mbiu hii kwa vitendo, ikiwemo muendelee na utunzaji wa vyanzo vya maji. Nimekwisha kusema hakuna mbadala wa maji katika maisha ya binadamu. Afya zetu zinategemea maji, uchumi wetu unategemea maji, hata mahusiano yetu yanategemea maji. Na kuna wakati, ndugu zangu, niseme tu, nilikuwa nashangaa sana, mkoa wa Tabora ni mkoa mkubwa kuliko wote kwa taifa la Tanzania, ukifuatiwa na Morogoro, lakini ukiangalia idadi ya watu ni kidogo sana. Tuna jumla ya watu 2,291,000. Hii ni ndogo sana kwa mujibu wa sensa, lakini pamoja na sababu zingine, maji kilikuwa chanzo cha watu kutokuzaliana. Kwa mantiki hiyo, ninaamini kasi ya kuzaliana itaongezeka sasa, na kwamba tutatengea haki ukubwa wa eneo iendane na idadi ya watu. Ndugu zangu, usipooga vizuri ni mgogoro, hata mahaba hayapo. Usipooga vizuri mvuto haupo. Ni kweli au sio kweli? Usipooga vizuri hata stori hazinogi kule chumbani. Ni kweli au sio kweli?
Na ndio maana tulikuwa hatuzaliani vizuri. Ila niwahakikishie sasa wana Tabora na Watanzania, kwa miradi hii ya maji vijijini ya uhakika, kwa miradi hii ya maji kupitia TUWASA mijini ya uhakika, kwamba sasa miji yetu inapata maji zaidi ya 84%, vijiji vinapata maji zaidi ya 62%. Niwahakikishie sensa ijayo mkoa wa Tabora utakuwa na watu wengi zaidi ya baadhi ya mikoa ambayo ni midogo ina watu wengi zaidi ya Tabora, kwa sababu ukitaka maendeleo lazima uwe na watu. China wanatikisa dunia kwa sababu wana watu wengi. Kwa hiyo watu ni mtaji katika maendeleo. Unapokuwa na nchi likubwa lizuri kama Tanzania, ambapo kuna madini, kuna mapori, kuna ardhi kubwa, kuna rasilimali nyingi, usipokuwa na watu wa uhakika hauwezi kufanya maendeleo. Kwa hiyo tuendelee kuzaliana kwa sababu sasa tuna uhakika na maji. Lakini niwahakikishie viongozi wa RUWASA wako vizuri, ndugu wananchi. Viongozi wa TUWASA wanaendelea vizuri. Pale penye tatizo tutaendelea kurekebisha, na sisi hatutachoka kufanya mabadiliko na kutoa mapendekezo kwa ngazi za kitaifa. Pale ambapo hamwendi vizuri, basi tufanyiwe marekebisho. Lakini so far so excellent, outstanding performance. Ndugu wananchi.
Kwa jina naitwa Rehema Maulidi Mataba. Tumepata usumbufu yani mkubwa sana wa maji. Tumesumbuka sana, tulikuwa tukiyapata maji mashambani, tunaacha waume zetu, tunaacha watoto wetu, tukifata huko mashambani maji, tunarudi tunakuta watoto wanahangaika na njaa, wanalia, hawajala, mpaka tunafika hata saa 4, saa 5, saa 2 hatujafika nyumbani. Umeona usumbufu wa maji ndio kama huo tumeupata. Kwa hiyo tumesumbuka sana, tunashukuru Mungu mpaka dakika hii ya leo, kwa siku ya leo tumepata maji, hatuamini. Kwa kifupi ndio hicho. Yaani sisi tunatoa tu shukrani kubwa sana kwa kupata maji. Kweli tumesumbuka sana. Umeona tumehangaika sana kwa kusumbuka maji mpaka dakika hii. Wame zetu wanatupokea, kwa nini umechelewa huko? Au ulikuwa na mambo gani? Yote au tumevumilia mpaka saa hizi. Tunashukuru, yani tunaambulia tu kushukuru tu.
Naitwa Bundala Edward Mhembano, mkazi wa kijiji cha Kazana Upate. Mwanzo wa kuanzishwa kwa kijiji hiki, shida iliyokuwa inapatikana ni upatikanaji wa maji kuwa mgumu. Tulikuwa tunatoa maji mbali, umbali wa kilomita 5 nje ya kijiji hiki, tena kwa visima vifupi. Maji siyo salama, usalama wa watu ulikuwa huko mashakani. Lakini leo tunaishukuru serikali ya Rais John Pombe Magufuli awamu ya 5, anaendelea kufanya vizuri, na leo tunazinduliwa mradi wa maji safi hapa katika kijiji chetu cha Kazana Upate. Ni mengi mengi ambayo yamefanyika. Tunaona juhudi za Mheshimiwa Rais, tuna imani naye na ataendelea kutusaidia, kwani maji yalikuwa tatizo katika kijiji hiki na hata vijiji vingine. Tunamwombea kila la heri, maisha mazuri, maisha mema, aendelee kufanya kazi hata na kwingine waliko wananchi wenzetu wa Tanzania hii.
Haya, makofi na
Mpe maiki.
Imeandikwa hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Maji, Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA, mradi wa maji kijiji cha Kaza na Upate umezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Philemon Sengati, mkuu wa mkoa wa Tabora, leo tarehe 17 mwezi wa 3 2020.
Kote ulimwenguni watu wote watambua, Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru.
CCM, CCM,